Za huko?
Safi tu, sijui nyinyi.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Eh, kwema, sijui nyie huko.
Sisi tuko vizuri, maisha yanaendelea.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu hata ukae.
Haina shida ya kukaa sana kwa sababu ni jambo la mara moja.
Mm. Mm.
Samahani nitakuwa kama nimekusumbua, ila
Ah, bila samahani, hujanisumbua.
mama, mimi nimekuja kumuulizia mke wangu.
Mke wako? Hapa kwangu?
Hapa ni nyumbani, ndio maana nikaamua kuja direct hapa nyumbani.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, hamna shida yoyote.
Kwema kabisa.
Kwema mama, hamna tatizo lolote. Mambo tu fulani fulani hayakukaa sawa, ndio
Sasa kama kwema, iweje uje muulize mke wako hapa asubuhi asubuhi kwangu?
maana sijamuona jana nyumbani, nikaamua leo asubuhi nije kwako.
Kuna vitu havikuwa sawa au mkeo amekufumania? Hmm? Mke wako sikakufumania wewe jana?
Hamna mama, hajanifumania mambo tu, kuna vitu havikukaa sawa jana, ndio maana.
Usichokijua tu, baada ya tukio huko kutokea, mke wako akaja mbio mbio hapa na kanieleza kila kitu kuwa amekufumania. Sasa nashangaa saa hizi unakuja kumtafuta mkeo hapa.
Hamna mama, mimi nimekuja kukuuliza kwa maana hapa ni nyumbani, muda wote anaweza akaja mama.
Sikia nikwambie mke wangu, kweli mkeo jana alikuja hapa, ila alipofika hapa baada ya yote kunielezea, mimi sikutaka akae hapa kwa sababu yule ni mke wa mtu, ni mkeo. Nikamrudisha huko arudi kwako tena. Nilimwambia aje hapa na wewe au aje na talaka, ndo nitampokea. Kwa hiyo unapokuja saa hizi kuniambia mke wako hayupo nyumbani, mimi sikuelewi.
Jana aliondoka, kwa hiyo mpaka asubuhi sikumuona, ndio maana nikaja kwako, nikadhani amekuja huku kwako, ndio maana jana sikuwa na shida yoyote.
Ah, basi sawa. Kwangu mimi hapa hayupo na sijui wapi alipoenda. Halafu kingine, mkiwa mnagombana gombana uko na ujinga wenu, mwe mnamalizana nyinyi huko wenyewe. Msiwe mnaniletea mimi hapa.
Sawa.
Sawa? Iwe wewe, iwe yeye tena kamtafute huko alipo. Ukimpata, umwambie kabisa.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Nashukuru baba kwa kunielekeza.
Acha niendelee na shughuli zangu.
Haya babangu, karibu tena.
Asubuhi njema.
Haya, asante. Yaani watoto wa siku hizi bwana.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Ah, Shem.
Niambie shemeji yangu.
Sasa hivi.
Nzuri, kwema?
Kwema kabisa, sijui nyinyi hapa.
Nashukuru Mungu. Karibu shemeji yangu.
Ah, asante. Shakaribia. Mimi nimekuja kumuulizia mke wangu yupo. Semeni.
Mkeo hayupo, sijaona naye muda mrefu kweli.
Mke wangu hayupo namaanisha sasa.
Eh, mkeo hayupo, niamini shemeji yangu.
Una hakika mke wangu hayupo?
Hayupo. Kwani mimi na wewe tunatania na shemeji yangu?
Wewe hauna masuala ya mimi. Ila naona kama unanitania sasa hivi.
Ah, siwezi kukutania bwana. Ajaje.
Hivi viatu ni vya nani? Hivyo viatu ni vya nani? Hivi viatu si vya mke wangu hivi Shem?
Kweli vya mkeo.
Sasa unanificha nini?
Mimi ameniambia hivi, akija mtu yoyote hapa nisimwambie kama yupo ndani.
Ah, sikilize dada.
Sasa mimi kosa langu liko wapi shemeji yangu hapo?
Kosa lipo, unakaaje na mke wa mtu ndani? Wewe unajua amefanya nini nyumbani?
Lakini ulikuwa muda huo muda mbaya, kwa sikuwa na namna nyingine ya kumsaidia.
Ah, nitolee mke wangu nje.
Sawa. Semeni. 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 Njoo, njoo mdogo wangu.
Toka nje huko. Nyosha nyumbani. Toka nje.
Toka nje, nyosha nyumbani. Wewe.
Oh, vipi?
Yaani mimi nakutafuta tangia jana, naonekana kama chizi huku mtaani nakutafuta yeye, nyosha nyumbani.
Shemeji yangu taratibu, utakuja umuumize.
Sio taratibu. Wewe unanikatalia mimi kurudi nyumbani? Hujarudi nyumbani afu nakutafuta unaniletea upumbavu kama huo.
Unanitafuta mimi nani yako?
Ah, unanipanda kichwani sio?
Ndio nakuuliza, unanitafuta mimi nani yako nakuuliza?
Nakuuliza unanipanda kichwani?
Nikuulize kitu. Hivi wewe nilivyokuta pale, yani nimekukuta pale yule mwanamke, unafikiri mimi nitakuchukuliaje?
Na haki ya kukuchukua kokote ninapokukuta.
Eti
Angalia Semene, nitakuja kukuharibu.
subutu. Tena subutu.
Naona mazoea sasa hivi yamepanda mpaka unanipanda kichwani sasa. Wewe si mke wangu? Unashindwa kufuata matokeo yangu? Eh, angalia.
Kwa hiyo uchafu wako unaona upale unaofanya kwa mimi nikuchukulie simple, si ndio?
Nakuulizaje? Unanichukulia mimi poa? Mule ndani yani unakaa na kutolea huduma zote alafu unatoka tu kindezi ndezi uniagi. Unanichukulia poa? Tuwapandana kichwani sio?
Kwa hiyo utanifanyaje?
Angalia, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Mimi natoa huduma zangu nahangaika kukuhudumia alafu unaniletea upumbavu angalia.
Unanihudumia? Wewe unajua maana kuhudumia wewe? Ungekuwa unajua maana kuhudumia,
Kelele, mimi ni mume wako, ushanielewa?
ungekuwa mume wangu, ungekuwa unamuingiza mwanamke ndani, tena ndani kitandani kwangu, eh? Wewe una akili wewe?
Nisikilize. Nisikilize. Nadhani hujui sheria za dini. Mimi ni mwanaume wako na dini ishaniruhusu kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Ushanielewa? Kama dini ishaniruhusu wewe unikataze kama nani?
Unazungumza kuhusu dini? Dini unakwenda kumchukua mwanamke kumuingiza ndani kwangu, tena kitandani kwangu. Unazungumza kuhusu dini? Wewe unajua maana ya dini wewe? Changu.
Kelele! Mimi ni mume wako, ushanielewa? Ninapokuambia jambo naomba ulifuate kama ninavyokuambia. Ushanielewa?
Kwa kweli wewe ni mume wangu.
Ongoza nyumbani.
Naenda mwenyewe. Habari za kuhusu ndio na kuzuri sitaki.
Naomba uongoze nyumbani, sitaki maana.
Na bahati yako. Yaani una bahati sana, kuna vitu vyangu kule nyumbani. Lakini la sivyo.
Ah, ongoza. Hebu tuende.
Naomba uniache bwana. Yaani unacheka waziri, yani kuzidi, yani kuongeza makosa yani.
Nifanyaje sasa?
Cha kwanza umenikalisha hapa muda wote. Eh? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu. Kwa kweli.
Amna, nimechelewa tu kidogo tu. Mbona jiandaa? Niambie.
Haya, vipi? Tumeahidiana mimi nije. Eh? Tulale mimi na yeye. Na isitoshe na kupigia simu haupatikani. Unamaanisha nini?
Sio kwamba nilikuzimia simu. Pia bahati nzuri unajua kazi yangu. Nilipigwa simu faster niende kazini. Isitoshe kazini wanakataza kutumia simu. Sasa ningekupataje?
Ndio bila kunipa taarifa.
Ningekupa taarifa vipi sasa? Kati simu hakuna haruhusiwi kutumia.
Kiukweli umenikwaza.
Naelewa nimekukwaza, lakini mimi mbona sikukwazagi? Eh? Mbona sikukwazagi? Alafu pia nimekuja na bonge la zawadi kwa ajili yako. Si unajua ninavyokupenda mimi.
Hiyo zawadi yako unaniambia sijui nimekuletea zawadi ili mimi nikusamehe kiurahisi.
Nisamehe. Sawa. Nisamehe basi. Nakuomba.
Sawa, nimekusamehe lakini siku tatu tumeahidiana, unajua kabisa mimi ni mke wa mtu sijui nini nani. Eh?
Najua nimekukera, nisamehe bwana. Sitarudia tena. Sawa. Umenisamehe? Sirudi sawa. Haya, ndio.
Sawa.
Sasa tutakutana saa ngapi?
Ah, wewe mwenyewe nikacheki mazingira ya nyumbani, unajua. Nitakujulisha.
Sawa, hamna shida. Ila uwahi basi.
Ah, sawa.
Basi twende. Ujamisa.
Tausi, nashukuru kwa kuitikia wito wangu, na lengo la kukuita hapa ni kwamba ni kukutaka radhi yani, na kuomba msamaha.
Unachoniitia
Yeah.
hivyo chukua kitu rahisi rahisi. Pale mkaka aliponikuta angenichoma kisu.
Asingekufanya chochote, mimi singekuwepo pale kwenye ile tukio. Angekuchomaje? Angekuzuru vipi?
Kuona takaje?
Hapa mimi nilichokuitia ni kwamba nikuombe msamaha, mapenzi yaendelee. Ndio lengo langu.
Kumbe basi sikia nikwambie. Mimi hapa nishakusamehe.
Asante, nashukuru.
Ila tambua kitu kimoja. Mimi naye kuanzia leo basi.
Sasa kwa nini? Kuna maana gani ya kukuomba wewe msamaha? Na kuomba msamaha mapenzi yetu yaendelee. Sasa unavunjaje mapenzi yetu?
Yaani elewa hivyo. Mimi naye basi. Alafu isitoshe hata ukinikuta njiani, yaani hapo ni salamu tu.
Sasa unamaanisha nini kusema umenisamehe? Na unavunja mapenzi yetu, unamaanisha nini?
Yaani jua hivyo. Alafu isitoshe ukiniona njiani salamu. Ila masuala ya mahusiano mimi na wewe basi.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Mimi nimekuomba.